Na partner wangu Bakari.
Bakari Simbeye. Mambo vipi Kim?
Mambo poa, za kwako?
Habari ya leo.
Safi. Bakari bwana, unanipa kesi mimi.
Kesi gani leo?
Nimepokea maoni mengi kuhusiana na wewe kwa ambao walipata nafasi ya kukusikia kwa mara ya kwanza.
Mm-hmm. Walijadili mada, walijadili mimi.
Walikujadili wewe, the story was you.
Ah, wanakosea sasa. Wanakosea.
Wakasema jamani, Bakari abaki hapo hapo.
Mm-hmm.
Sauti umechanganya watoto wa watu Bakari.
Oh, really?
Yeah.
Basi, I'm here.
Inshallah.
Drop the bomb now today. Vipi?
Okay, unasikiliza na kutazama kupitia YouTube channel yetu ya Stein TV, lakini pia pale Instagram andika SteinTV_TZ. Karibu sana tupige story, tujadili mambo ya kikubwa kubwa. Yes, kama ndo unakuwa, karibu sana.
Sawa sawa. Naam, hebu tuambie leo. Leo umetuwekea nini?
Leo bwana nilikutana na mdau.
Aha.
Mdau akaniambia hivi, Kim, ili mwanamke afike kileleni unajuaje?
Naam.
Lakini pia akaniambia ni sahihi mwanaume kuhakikisha mwanamke wake, mpenzi wake ama mke wake ameridhika, amefurahia tendo na amefika kileleni.
Hmm. Hmm.
Akasema okay, hii siwezi kukujibu peke yangu, wakati mwingine maoni ya watu wengi yanaweza kukupa nafasi ya kujua jibu sahihi ni lipi. Tukasema tutaleta hapa kwenye Love Diary.
Naam.
Mimi Kim pamoja na Beka tunazungumza. Karibu sana.
Asante. Okay.
Yeah.
Kwa mada iliyopo hapa, kiukweli kusema kwamba ni sahihi mwanaume kuhakikisha kwamba mpenzi, mke ameridhika na nini, hilo ni sahihi, ni jukumu hilo, ni moja ya mambo ambayo yanapaswa au anapaswa kufahamu kwamba kumefikika, hiyo safari imefikika.
Ni sawa. Ameridhika, amefika kwa kilele. Anatakiwa ajue ni jukumu lake. Amefika.
Lakini haiji tu kwamba ni yeye ndo entirely mwenye, sio hivyo, kwa sababu nafikiri wanasema it takes two to tango.
Anatakiwa asababishe. Yeah.
Yani ili uweze kudance kuna aina ya dance inaitwa tango, lazima muwe wawili, yeah.
Oh, yeah.
So huwezi kucheza peke yako, lazima muwe wawili. Kwa hivyo
Ni ile ya kwenda slow, ni ule mchezo wa mnashikana kiuno, mabega nini? Oh?
unamzungusha nini hizo. So kama ni hivyo, maana yake lazima iwe ni jambo la watu wawili na maandalizi yawe yapo ambayo ya kutosha kabisa.
Yeah.
Bahati mbaya wengi wanafikiri maandalizi ya huwa yanaanza mkiingia ndani, lakini hii ndo nakueleza hivi, maandalizi yanavyopaswa kuwa ni kuanzia kifikra.
Wewe subiri kwanza. Maandalizi yanaanzia wapi? Okay.
Ya, kwa mfano mnafahamu kwamba labda leo mna hiyo shughuli, kwa hivyo mazungumzo yenu yanajengeka kupitia hiyo.
Okay.
Kama mnakutana kwa mfano mnakutana labda tuseme jioni, right?
Mazungumzo ya namna gani kwa mfano?
Kwa hivyo labda kuanzia asubuhi unaweza ukawa unamuandaa. Sisemi basi huna kazi ingine, hapana. Kwa mfano ninapowasiliana na wewe, nimeenda zangu kazini, alafu kuna time nawasiliana na wewe, ikifika saa 4 nitakucheki kama uko vizuri, umekunywa chai, how is your day na nini, vitu kama hivyo.
Sio yale mazungumzo ya unakumbuka mara ya mwisho ilikuwaje?
Hupaswi kurudi mara ya mwisho, kwa sababu what if mara ya mwisho kulikuwa kuna disappointments, kwamba vitu havikwenda sawa.
Okay.
Ukirudisha ile, psychologically unaweza ukaharibu kinachokuja, right? Unapaswa uandae tukio linalofuata. Kwa hivyo unacheki yuko sawa, amekula, amefanyaje, mnaongea, mnapiga story kidogo, unaongea vitu ambavyo unajua anavipenda. Baada labda ni dakika 5 10, unaendelea na mambo yako mengine, mchana, jioni, yani ile kabla ya muda, yani story kuhusu hayo kidogo, unachomekea hivi na vile, kuonyesha unamhitaji na unatamani huo muda ufike na vitu kama hivyo.
Kuhusu yajayo.
Kwa hivyo kuanzia pale mtu anaanza
Kuna Kiswahili waga kinatumika, muwashwa nini?
mshawasha.
Mshawasha.
Ehe, kwa hiyo una ujenga ule. Kwa hivyo ukishaandaa mazingira ya namna hiyo, maana yake kiakili naye atakuwa na akili inajua jambo gani linakwenda kutokea.
Okay.
Kwa hivyo hayo ni maandalizi ya mwanzo.
Okay.
Ya pili ndo ile when it gets physical sasa, ndo kuna zile foreplay na vitu vya namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo yakitokea haya ya namna hiyo,
Sijui nisemeje. Ni sawa kujua ama kuambiana wapenzi ama wanandoa kwamba mimi ukinigusa hapa.
Ni vizuri sana. Yeah, ni vizuri kwa sababu kwanza inaendelea kuleta ile hali ya utayari. And then pia utakuwa umemsaidia mwenzako kufahamu kwamba ni maeneo gani hasa anapaswa kujikita ili kuhakikisha kuna ile maximum satisfaction. Sawa? Kwa hivyo ni sahihi.
Ulishawahi kukutana na kwenye picha picha zako hata za ujana ujana hivi, before kuoa, before what what, ushawahi kukutana na mtu ambaye alikwambia bwana ukinigusa hapa boom, then wewe ukaona he, mbona ni eneo la ajabu, mbona la kawaida sana?
Hakuna ajabu, hakuna kawaida. Ushasikia?
Kuna mtu anaweza kuambia labda ukinigusa kidole, si tulitegemea yani kwenye kitu kama hicho tusikie ukinigusa kifua, ukinigusa shingo. Mtu anakuambia ukinigusa, mpaka mwenyewe ukaona mbona kitu ni cha kawaida sana.
Hapana, wanasema hivi, everything is wired sehemu fulani. Na what fits Kim doesn't fit Jane.
Oh, yeah?
Umeona? Kwa hivyo Jane inawezekana ni kwenye mikono, lakini Kim ni labda masikioni, mwingine shingoni.
Okay.
Yeah. So kinachofaa kwa mmoja sio kwamba kitafaa kwa mwingine. Kinachofaa kwa mwingine yawezekana kikawa kero kwa mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa makini, ehe.
Kimfaacho mtu chake.
Usije ukakariri kwamba okay, iko hivi. Hapana, ni kila mmoja ana namna yake. Kwa hivyo haya mambo yanahitaji kidogo udadisi. Ndio maana unajua mkiwa wapenzi ni lazima muwe marafiki, ili kila mmoja awe open kwa mwenzake, mnaweza kuongea vitu kama hivyo na nini.
Oh. Awe open kwa mwenzie. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo inaleta uelewa. Unajua kuna wengine wako shy na haipaswi kuwa hivyo kwa mwenzako.
Sasa shida ni kwamba kwa age tulionayo sisi hapa vijana, ukikutana na mtu hata tu kumwambia nimekumisi na kuhitaji leo, kuna mtu anaweza kaona, mbona mwanamke anafunguka hivi? Tumeshazoea kuona mwanaume ndo mara nyingi huwaga anazungumza kwamba ana uhitaji. Sasa hivi imekuwa tofauti. Wanawake wanakuwa wanazungumza sana.
Hivi nikuulize kitu, unaangaliaga wanyama?
Yeah.
Simba akiwa anahitaji nani anamchokoza mwenzake?
Sijawahi kuona chochote.
Jike huwa linajipitisha, kuna vitu linafanya.
Oh.
Yeah. Kwa hivyo yawezekana akaanza mwanamke, yawezekana akaanzisha mwanaume, na kimsingi inapendeza. Haya ni maoni yangu, inapendeza ikawa ni yeyote kati yenu, kwa sababu
Aha. Yeyote kati yenu. Lakini inapendeza zaidi mwanamke akianza.
ya, kwa mtazamo wa kwangu mimi, kwa mfano, akianza unaona oh, kumbe kuna feeling amenimisi, yani unajua ile inakuwa yani kuna hali fulani unaisikia, ehe.
Kuna kautofauti. Alafu then mwanaume anakuwa anaona kumbe sio lazima nianze mimi.
Lakini yeah, sio, lakini yani haipaswi kuwa ya kutegeana. Umeona kuna hitaji, unafunguka. Ameona kuna hitaji, anafunguka. Kwa hivyo ikiwa namna hiyo, ikishazoeleka namna hiyo, then siwezi kushangaa Ikitokea umeniambia, kwa nitaelewa, kwa sababu wewe ni binadamu, unayo mahitaji na kama ambavyo mimi ninayo.
Yeah.
Kwa hiyo hisia zipo kwako, hisia zipo kwangu. Kwa hivyo inawezekana kuanza popote, ingawa sijui niseme kimazoea, sijui ni kitamaduni, imezoeleka ni mwanaume ndio atafanya hizo.
Mwanaume ndo anaanza kufukuzia, unyimwe, upewe.
Unajua kuna tofauti ya kufukuzia kwamba natongoza na hii ya kutaka kuwa na faragha. Kutongoza ni kitu kingine tofauti.
Sasa hiyo ya kutaka kuwa na faragha mara nyingi ni watu ambao wanandoa, yani utake usitake, yani hiyo itakuwa.
Sasa kiukweli kwenye ndoa pia,
Sisi ambao tuko mbalimbali sometimes mtu anafukuzia wiki, anaongea tu wiki.
hata kwenye ndoa ni umesha kusikia kuna mtu amebakwa kwenye ndoa?
Wengi wanabakwa,
Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo, kudhani kwamba wewe ndio maana nasema ni muhimu sana kuwekana sawa, yaani wote mna uhitaji.
wanakuwa hawana utayari. Wewe unaombwa au unabakwa?
Mimi ningesema yani wengi inapaswa wawe wanaridhiana.
Mimi bwana Beka ni simu, ngoja nijizungumzie. Mimi ni mtu ambaye nikijisikia nasema.
Ambavyo kiukweli ndio ambavyo inapaswa kuwa.
Mimi nikijisikia nasema.
Inapaswa kuwa namna hiyo. Na in a way unaweza kuta unaiamsha sana ile hisia ya mpenzi wako, kama unaweza ukawa uko proactive kama hivyo, kwamba unahitaji unamwambia, umeona?
Okay.
Sio ile unajua kuna inawezekana ninahitaji alafu nikicheki hivi nikikuona naona kama umenuna nuna hivi, kama haupo hivi, kwa hiyo inabidi niiue ile na nyamaza kimya.
Kama haupo unaenda kuitolea pembeni.
Umeona? Hata isipotoka pembeni mfano, umeona?
Lazima.
Si wengi unajua kuna mwingine kwa sababu anajua inawezekana ni leo, kesho ukawa poa. So anaweza akavumilia akaangalia leo, hebu ngoja, hebu
Huyo labda kama anakupenda sana. Huyo labda kama anakupenda sana.
kwanza kwa nini mpo wote kama hakupendi sana?
Ina maana hujui kama kuna watu huko kwenye mahusiano na kuna mmoja hayuko hapo.
Anakuwa ameenda wapi?
Anakuwa hayupo hapo kihisia, yani yeye yupo na ana vitu vyake ambavyo anataka kwake.
Anatafuta nini hapo?
Ana vitu ambavyo anataka kwako.
Kwa hiyo yuko tayari kubakwa. Maana huyo anabakwa sasa.
Huyo hata kuenjoy haenjoy.
Then point ni nini ya kuwa hapo?
Anakuwa anataka vitu viko ambavyo unavyo.
Vitu gani?
Maybe unampa pesa.
Vitu gani? Oh, kwa hiyo hii kitu sasa hivi ni trade. Ni biashara.
Noma. Noma sana.
Okay. Kwa hivyo kumbe ni mazingira ambayo wanayaandaa wenyewe.
Hii generation yetu ni noma sana.
Alafu kwa nini unalalamika kwamba wewe humfeel jamaa?
Haya, akauliza. Akasema jaribu kuuliza pia mwanamke, ili nijue sasa yani hapa mwanamke wangu amefika kileleni, inafaa iwaje? Wewe kwa uzoefu wako, kwa muda ambao umekuwa hapa duniani, wewe unavyoniangalia swali langu
Unajishtukia.
utaniua.
Ehe.
Ili nijue yani kwa uzoefu wako, Bakari, unadhani ili uone sasa umemfikisha mtu mahali inabidi uone nini? Uhisi nini?
Kuna mabadiliko ya kwenye mwili, ya hisia zinakwenda juu sana. Kuna mwingine inapoelekea hivyo, kuna sauti anazitoa.
Okay. Subiri kwanza, subiri kwanza. Hapo kwenye sauti juzi kuna sehemu nilisikia, sio nilisikia, ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, mdalo mkubwa sana pale Instagram. Wakawa wanasema kuna haja ya mwanaume pia kutoa sauti, sio sisi tu. Actually sisi wanawake pia tunapenda kusikia sauti kwenu zikitoka.
Inawezekana, lakini sasa sauti za mwanaume sio kama inayotoka kwa mwanamke.
Ya mwanaume inakuwaje?
Zaidi wengi watakuwa wanaguna labda.
Hizo hizo sisi tunataka.
Zitakuwepo.
Kuna watu hawaguni. I'm sorry.
No.
Kuna watu hawaguni.
Basi wewe bwana, no.
Yaani kuna watu usikii chochote mpaka unajiuliza. Okay.
Maybe anakuwa hayuko hapo. Yeah, au kuna mwingine anaona ni aibu.
Ah, kwa kuna muda hayo mambo inabidi ufanye wewe mwanamke sio mimi.
Kuna mwingine anaona ni kuna mwingine anadhani ule sio Pale anaonyesha weakness, kwamba atakuwa anaonekana yuko weak, lakini sio weak.
I say, muhimu sana hiyo kwa wanaume, msiache, msiache, muhimu, tunapenda.
So kwa hivyo kuna hiyo sauti, kuna kwenye mwili kwa mfano, labda mwingine atakuwa ataweza kukukamata kwa nguvu, mwingine atakuvuta zaidi kwake.
Okay. Kuna maigizo pia.
Umeona? Sasa sisi hatuko kwenye sinema. Sisi tunaongelea ile reality, yule ambaye yuko real.
Science. Okay.
Umeona? Kwa hivyo kuna hiyo mtu anaweza kukuvuta zaidi kwake, kuna wengine anakushika kwa nguvu, kuna wengine wanakwaruza, wengine wanang'ata. Umeona? Kwa hivyo mambo ni mengi. Umeelewa? Mambo ni mengi, ni tofauti tofauti.
Kuna kung'atana na msemi.
Unatoka pale una nani, una alama za meno.
Una alama za kucha. What if sasa kama ndo umeoa afu umekutana na mwanamke anaweza kufanya hizo sign ambazo zinakuonyesha kwamba sasa hapa huyu amefika, afu ndo unarudi nyumbani na maalama, unaeleza nini?
Kwa hiyo Sasa hilo litakuwa la kwao.
Wachawi.
Sasa sijui mwamba atajielezaje.
Unasema kwamba wachawi walikufuata usiku.
Hapana, amevamiwa na majambazi. Hivi ni visu au viwembe labda, ya kwa sababu kuna mabadiliko ya kwa hivyo kama hivyo, yani kisema mabadiliko ni kama hayo.
Kwa ni mabadiliko ya mwili.
Kuna pia mabadiliko kwenye hizo sehemu vile vile. Kunawezekana kukawa kuna kuwa wet zaidi, umeona, na wengine labda kutokana na ile ni muscle contraction ndio inawezesha kutoka, so kuna kubanwa fulani utasikia.
Oh, yeah? Okay.
Kwa hivyo
Kubana na kuachia kwa misuli ya uke.
yes, kwa misuli, okay. Kwa maana hiyo hii ni hizo pia zote ni dalili za ambazo kwamba huyu mtu anaelekea kwenye kinaitwa kilele.
Okay. Kilele.
Sasa sijui kwa nini ni kilele, au ndo ile kwamba amefika summit.
Jamani, Kiswahili.
Kwa hivyo hizi ni ambavyo baadhi vinatokea. Sijui tusikie kwa upande wa wanawake, nyinyi mna inakuwaje kwamba mna kama haya niliyoyasema ndio hivyo?
Lakini okay, sawa. Ulioyasema ni kweli, haujakinzana sana na mimi kwa namna ambavyo mimi nimeishi kwenye hii dunia mpaka kufikia leo na vitu ambavyo nimekutana navyo. So nilijaribu kuuliza wasichana wachache, nikagundua kwamba wengi hawajui nini maana ya kufika kileleni, sio kwa maandishi tu. Yani ukimuuliza mtu anakuambia mimi hata sijui kama nafikaga ama sifikagi. Nikasema kumbe mambo ni mazito hivi.
Nadhani sio tu kujua kwamba anafika au hafiki. Nafikiri na wengine inawezekana kuna wengine pia hawafiki and hajui kwamba hajafika labda, na kuna yule aliyefika alafu hajui kama huko ndio kufika.
Na akifika inakuwaje hajui. Okay.
Kuna anasikia tu feeling fulani of sensation na nini,
Ambayo pia hajui ndo yenyewe ama la.
hajui kama ndio yenyewe. Na bahati mbaya au nzuri, kwa mfano awe ameshawahi kuwa na watu wawili watatu, alafu hii anaifikia kwa huyo mtu A, kwa hiyo anaweza ndio umeshasikia gele fulani mtamu, labda anaweza kujua ndio huyo mwamba ndio mtamu.
Mbona amwachi jamani matukio yote wewe?
Atakwambia ni mtamu. Sasa kumbe pale ndo anapofika.
Watu wanapeana mavitu.
Kwa huko kwingine hajawahi kusikia ile feeling kabla, kauona pale, ataondoka aende wapi?
Utofauti kauona pale na hataki kabisa kuondoka.
Umeona, aende tena kujishangaza. Aendi mahali.
Kwenye kujishangaza. Kwenye kushangaa ni nini hiki?
Sasa, ni vitu gani tena huyu anafanya nini? Yuko too busy alafu hajui anafanya vitu gani. Yeah, kwa hiyo haya yapo namna hiyo.
Oh, yeah.
Na nyinyi kwa wanaume, wanawake wao wanajuaje kwamba hii sasa inaelekea tunaenda ukingoni?
Yaani mwanamke anajuaje kwamba hapa sasa tunaelekea mwishoni?
Especially wale ambao unasema hawasemi chochote, wako kimya.
Binafsi mimi ni bingwa wa kuuliza, najizungumzia mimi sasa.
Sawa.
I'm so sorry. Mimi ni bingwa wa kuuliza na nakuwa nataka kujua kama umeenjoy au hapana. Labda nitajihakikishia kwa majibu yako cha kwanza. Pili, wakati wa tendo nitakuwa ninajua kwamba hapa jamaa anakoelekea Ni mahali husika. And haiwezi kuchukua muda mrefu, lazima tutafanyaje?
Atafika.
Yeah. Kwa hiyo nadhani tukifika kwenye ile stage ya kufika, mambo huwa yanakuwa tofauti sana. Mimi anaweza asielewe, lakini mimi ni rahisi sana kuelewa, kuelewa.
Kumuelewa.
Nadhani ni hisia kuhisi kwamba sasa hapa tunapoelekea tunafika.
Okay.
Yeah.
Na labda tuseme ni sahihi vile vile mwanamke kufahamu kama mwanaume ameridhika, kwa sababu kuridhika sio pengine sio kufika tu kileleni kwa mwanaume labda.
Very, very important. Yes.
Yawezekana sio hivyo tu.
Mambo ni mengi.
Je, ya mambo yanaweza kuwa mengi sana.
Kama
Kwa hivyo je, ndio mniambie kwamba
wewe ndo mwanaume uniambie mimi kwamba kuridhika kwangu mimi sio tu kufika.
no, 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 no. Nataka perception ya mwanamke kwamba ni sahihi nyie kuhakikisha kwamba huyu mwamba amefika, kwamba je, na je mnafanyaje ili kuhakikisha kweli kafurahi?
Ni kama unataka nianze kutoa mafaili. No.
Wewe fungua tu. Wewe tueleze hapa. Tueleze, hii si inaitwa diary.
Kwamba ni sahihi kwa mwanamke kufahamu kwamba
Kufahamu kwamba mwanaume ameridhika, kwamba anavyomfanyia anafanya sawa kiasi kwamba anaridhika.
narudi tena kwangu. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya mwenzio anaweza kuambia hapana. Unasikia ana enjoy na hakwambii hapana.
Hapana.
Hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba anafurahia unachokifanyaje.
You're doing the right thing.
Yeah. Baby umegusa mahali.
Okay.
Mtulie na wawakilisha watoto wa 2000. You see, nadhani hiyo ni hiyo ya kwanza kabisa kwamba ninachokifanya mwenzangu anakifurahia, amekikubali.
Ndio.
Mpaka mtu anakwambia hapana, ni kwamba kuna mahali unaweza ukagusa mtu akwambia huko usifike. Lakini kuna mahali unaweza ukagusa mtu akwambia okay.
Kuna restrictions kumbe kwenye wapi nagusa wapi sigusi. Ala.
Hamtaki kushikwa na nini?
Nini? Kushikwa?
Sorry, wanaume wengi hawapendi kushikwa sehemu ya nyuma, I mean makalio. Hawapendi, hawapendi. Huo ni ukweli.
Ni kushikwa.
Kushikwa tu. Yes. Ni kama ambavyo unaweza kushika mgongo yani kwa nguvu.
Kwa ruza, yeah.
Yes, then
Na wanawake hawapendi kushikwa vipi yani?
sasa wanawake nadhani iko tofauti tofauti. Kuna mwingine hapendi nitumie Kiswahili ya Kiswahili, Kiswahilini sana, kupigwa deki. Oh, kimimi.
Wengine hawataki. Hawapendi hivyo.
Wengine hawapendi kabisa. Kuna mwingine anapenda. Kuna mwingine hapendi umshike kifua. Hapendi. Kuna mwingine hisia zake ndo ziko hapo, anapenda. Tuko tofauti.
Okay. Then it's fair. Kwa hiyo
Kwamba mimi sipendi na wewe unaweza kuwa upendi pia.
lakini ukisoma wengi wanakuambia, wanasema love has no boundaries.
Na mimi hata boundaries sitaki.
Unadhani ni sahihi ama si sahihi?
Mi nadhani mipaka kwenye tendo inaweza ikawa mizuri na isiwe mizuri pia.
Yep.
Sasa hivi kwa kizazi ambacho tuko nacho, asilimia kubwa, naomba tu niseme tu waziwazi, asilimia kubwa unashiriki mapenzi ya jinsia moja.
No. Moja.
You see? Alafu kuna watu wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile.
Ukimaanisha na maumbile.
Tukiachana wa jinsia moja tuende kwa ya kinyume na maumbile. Kama mtu hajawahi, alafu unakutana na mtu ambaye amewahi, anaweza asipende.
No, labda tunasema hivi. Labda tuseme hivi kwamba tukizungumza tunamaanisha yale ambayo hatukiuki misingi ama imani za kidini, yale ambayo yapo sasa.
Umeweka sawa sawa. Yes. Watu hawajali, lakini Bakari, watu hawajali, ni starehe za watu.
Yeah, nafahamu kuna watu wameshakuwa mawakala, umeona, Lakini sasa tukizungumza kwamba kwa mfano kwenye ile ambayo ni halali, let's say sasa ni kwenye ndoa, tuseme tuache hizi zingine, hizi za kwenye ndoa, kwamba ni kitu gani ambacho yani kunapaswa kuwa na mipaka bila kumaanisha kwenda kinyume labda na maumbile.
You see? Aya, au huko ndo balaa huko. Mi nadhani na maumbile. Aya, okay.
Hii ambayo ndio halali.
Kama hiyo tukiitoa, nadhani kusiwe kuna limitation.
Yeah.
Yaani kusiwe na mpaka, hapa hapana, hapa hapana, si tumeshaamua ku yeah.
Yeah. Safi. Imekaa vizuri. Imekaa vizuri.
Lakini kwa nini vijana hampendi kushikwa? Mimi hapo ndo najiuliza why?
Nafikiri, ngoja naweza kujaribu kufikiri kwamba kwa iko masculine zaidi, ni kwenye masuala ya masculinity zaidi, kwamba ukianza kuzoea kushikwa hii, inaweza mzee ukajikuta umevutiwa, alafu mambo yakaenda mpaka yakawa vibaya.
Okay.
Na hisi ni hisia kwa sababu kila mmoja anajielewa namna gani ambavyo anapaswa kuwa kama as a man na mwanamke na lakini pia kwa mwanamke, kwani unakuwa umekosa pengine pa kushika.
Oh. Okay. Sasa pengine tuna mapenzi ambayo tulianza kabla na urafiki, wewe ukinishika mimi nikikushika tu fresh.
Sasa inaanzaje kuja kuwa sio fresh baadaye?
Kuna mtu hataki.
Mwanzo alikuwa yuko poa, afu sasa hivi huyo ni mnafiki.
Yaani kuna watu wanashikana labda wana mazoea yao before kuwa wapenzi.
Yeah. Huyo ndio naongelea, kama huyo ambaye ameshazoea.
Kwa kuna mwingine ndo umekutana naye labda mna mwezi, miezi miwili mitatu, hataki hizo story yani.
Kama hataki unaachana nayo, mbona there's too much to do.
Si tunapenda.
Yako mengi ya kuendelea nayo.
Yapi?
Yani
Sometimes mizuka inapanda, sasa ndo tunashika huko.
mizuka ikipanda basi nafikiri naye itabidi atakuambia bwana, mzuka wako una gani?
Au sasa sio hivyo tu, yani hata mtu kutembea kupasi hivi ukiwa umekaa tu, yeye kupita tu hivi akiwa yuko naked, hawezi yani kukupa uone sehemu ya nyuma. Hawezi.
Do. Okay, najifunza.
Hataki mazoea.
Hataki mazoea, mambo ya ajabu. Asije akazoea vibaya au?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ni sahihi mwanaume kuhakikisha mpenzi wake ama mke wake amefika kileleni na yeye ahakikishe kabisa huyu mtu.
Yeah, hiyo ni vizuri. Ni vizuri. Lakini jambo moja ambalo ningependa wanawake wengi wafahamu, sio kazi ya mwanaume
Yeah. Kuhakikisha
kumfikisha yeye, sio kazi ya mwanaume peke yake kuhakikisha kwamba yeye kumfikisha yeye kileleni.
peke yake. Niambia mimi natakiwa nifanye nini ili nihakikishe na yeye pia amefika kileleni.
Jambo la kwanza kabisa, lazima uwepo hapo kiakili.
Yeah. Usika una mawazo ya vikoba.
Wewe unawaza sijui unadaiwa, wote tunadaiwa.
Muha, si yeah, kila mtu anadaiwa hapa.
Umeona? Ikishafika hivyo, funga ule mlango wa madeni, unaambia naomba uniache. Ukiingia ndani pale, unapoingia mlangoni pale unaviacha pale mlangoni, unavaa ingine umekuja nayo.
Zima akili washa hisia.
Ukitoka unavivaa vitu vyako unaenda navyo. Kwa hivyo na mara nyingi kama ni kitu ambacho unakifahamu a day or hours before, maana yake unaiandaa akili yako. Kwa sababu hii yote inaanzia kwako. Unajua nikikwambia pengine ni zaidi ya 50% ni ya kwako wewe mwenyewe.
Okay. Wewe kufika kileleni.
Wewe mwanamke, yes.
Mimi kufika kileleni au wewe?
Zaidi wewe mwanamke. Mimi
Mimi nadhani 50 ni chache, ni chache sana.
mwanaume kufika kileleni sio issue.
70 kabisa.
Yes, ndio maana nasema zaidi ya 50%.
Unazima akili, unaacha hisia.
Somewhere huko 60, 70 na nini ni mwanamke mwenyewe. The rest inayobaki ndio shughuli ya huyo mwanaume, kwamba naye awe na afya nzuri, kwa maana wanasema mwanamke anaweza kufika kileleni ndani ya dakika 5 mpaka 7 kama ameandaliwa vizuri.
Okay. Okay.
O wengine wanasema kati ya dakika 7 mpaka 15. Let's say tuchukue 15 kwamba ni kati ya muda huo mpaka dakika 15. Lakini story unazozisikia sasa hivi, wanawake wengi wanaongelea mwanaume akae saa nzima dakika 40, yani kama uko shamba hivi. Sasa hii maana yake nini?
Watu wanataka kazi kazi.
Kazi gani?
Ile sio, ngoja niseme, sikiliza.
Kazi kweli.
Kama uko sawa kiakili, kihisia, haziwezi kufika dakika 40.
Okay.
Hii wanayosema ndani ya dakika 7 mpaka 15 ni wataalamu wa masuala hayo, saikolojia, mahusiano na vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo ndani ya dakika 7 mpaka 5. Sasa huyo dakika 40 anakuwa ametokea wapi?
Zinatosha kabisa.
Ndo pale anakuwa ana No.
Kuna watu wanapenda shurba jamani.
Kuna matatizo. Hii kitu tunaikwepa. Kuna matatizo mengi yapo.
Okay.
Ndio maana anachelewa kupata hisia. Labda unaweza kuta yuko hapo hizo dakika 15 yeye bado yuko nje, anazurura nje. Wakati wewe uko busy, yeye bado yuko anazurura mtaani. Anapitia kidogo kwenye kikoba, sijui nini, anapita huku, anapita huku. Mpaka baadaye ndo anaanza kutingishika kidogo, kumbe niko huku.
Kumbe.
Sasa ishapita nusu saa. Sasa wewe ukijidai ndo mambo yako yameishia nusu saa, ndo pale unapigwa kashfa nyingi sana. Hamna kitu bwana hapa, hamna nini. Ukimuuliza kwani ilikuwaje? Nusu saa. Sasa nusu saa kumbe tatizo liko wapi? Kwa sababu wapo, kuna tatizo ambalo halizungumzwi, linazungumzwa la upande mmoja. Wanawake wengi hawana nguvu za kike.
Na kuna nguvu za kike tena?
Kwani unawezaje kufika hapo? Umeona sasa, kumbe wewe hujui, ina maana kuna wengi sasa. Wengi watakuwa sasa kama wewe.
Hapana, yani mimi sijui kujua.
Si kuna mko na simu siku hizi janja.
Yeah.
Tembea huko angalia, uliza maswali nini utapata kujua.
Nguvu za kike.
Yes. Wanaume kuna umeshasikia kuna kitu kinaitwa, kuna wengine kwa mfano kinaitwa low libido.
Mimi najuaga zipogo tu, nyie ndo mnakosa sometimes. Ni nini hiyo?
Ni ile sex drive iko chini. Ikiwa chini, hizo ndo nguvu zenyewe sasa hizo. Na inaweza ikawa chini kutokana na lishe, inaweza ikawa chini kutokana na matatizo ya maradhi, inaweza ikawa chini msongo wa mawazo, kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay. Msongo wa mawazo. Okay. Basi inawezekana sisi pia tunayo.
Wengi mno, ila vile alizungumzwa, ila zungumzo la upande mmoja. Na hili linazungumzwa upande mmoja kwa sababu liko dhahiri kwamba ikifeli, likifika hilo tatizo ni rahisi kuliona kwa sababu ni maumbile yetu yako external, nje.
Okay.
Kwa hivyo ni rahisi kuona na kujua. Ya wanawake ni vitu yako ndani.
Oh.
Kwa hivyo sio rahisi. Kuna watu hawawezi kuwa na ute wa kike.
Yes.
Hata umfanyaje hauji. Sasa kuna kitu kinaitwa kwa wanaume testosterone, ambayo wanawake wanayo kidogo, kwa wanaume ndio iko juu zaidi, ndio inayowezesha mfumo huo kuweza kufanyika kazi. Kwa wanawake kuna kitu inaitwa estrogen, ambayo nafikiri hii ndio ina deal na hayo mambo. Kwa hivyo ikiwa chini na yenyewe ni tatizo, umeona. Kwa hivyo haya mambo yako kitaalamu, sio kishabiki.
Beka au ndo wale wapaka mate.
Na bahati mbaya ndio hivyo, anapaka mate akidhani nani, lakini kumbe hauwezi kuteleza.
Okay. Tuteleze au tupake mafuta ya nazi.
Yataisha afu utaendelea. Umeona? Na bahati mbaya haya yamekuwa kishabiki sana.
Oh, yeah.
Watu wanayafanya kama utani, wanayashabikia, wanamtania mtu. Lakini yale ni maradhi kama vile, yani assume unamcheka mwanaume ambaye ana shida hiyo au unamsema vibaya, ni sawa unamsema mtu mwenye pressure, mtu ana malaria, wewe uko busy kucheka.
Okay.
Umeona? Lakini ukigeuza the other side, nayo iko hivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanapaswa yazungumzwe, watu wajue na waweze kusaidiwa kitabibu wakarudi sawa.
Wazi wazi.
Mengine yanaweza yakatibika na vitu kama hivyo. Na saa nyingine mtu unaweza ukahisi huna, lakini kumbe ni msongo tu wa mawazo, lakini hauna hilo tatizo, isipokuwa kutokana na kuwa overwhelmed na mambo mengi kichwani. Na nikwambie socket ya haya mambo yote iko hapo. Kwa hivyo kama taarifa haziendi vizuri na hii haijibu vizuri, manake mambo hayataweza kwenda. Kwa hivyo ni matatizo ambayo yanahitaji zaidi utaalamu kuliko ushabiki.
Oh, yeah. Shukran sana.
Tumepata elimu ya kutosha leo na
Ala, hivi nimetoa? Ama mimi
Umetoa elimu kubwa sana.
Really?
Kuna mwingine pengine huo ute hana, nilikuwa nipaka mate tuondoke. You see, anahisi ni tatizo dogo.
Kwanza unaambiwa mate sio sahihi.
Bacteria.
Kuna bacteria, kuna nini.
Kuna watu wana maradhi ya meno.
Sio sahihi. Kuna lubricants, kwa nini watu hawatafuti hizo? Kuna lube.
Inabidi tutafute product tuuze. Haya, ulikuwa unasikiliza na kutazama Love Diary hapa Stein TV. Si tumemaliza, tuachie ujumbe wako hapo chini. Pale Instagram SteinTV_TZ, hapa YouTube andika Stein TV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu yote. Mimi naitwa Kim Vanilla, nilikuwa na coach ambaye ni Bakari.
Naitwa Bakari Simbe.
Mwenyewe mnasikia sauti hiyo. Thanks so much behind the camera director Prix Mafoto.
Wewe ni mbea.
See you.